Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye kongamano la wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mjini Moshi amesema kwa jinsi alivyoziona sura za wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameona wana dhamira ya kushika dola mwaka 2025 kwa kuwa wanajua Rais Samia yupo madarakani. Siasa ni mchezo wa fikra na mawazo, kulumbana kwa hoja, kuangalia kakosea wapi ni mzodoe, na mimi naona kusema nini na mjibu na jirinda. Wote tukiwa na malengo kama alivyosema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, kushika dola. Kwa sura ninazoziona hapa hamna dhamira kushika dola mwaka 2025, hamna. Mnajua mama yupo, mnajua mama yupo, dhamira hiyo haipo. Lakini niseme yes, wote tuna lengo hilo, lakini tukafanya siasa za kistaarabu, tuheshimiane, nchi yetu iendelee kuheshimika duniani. Katika kipindi hiki kifupi tu nchi yetu imeheshimika sana duniani. Twendeni na mwendo huu, taifa liendelee kuheshimika. Ni taarifa kutoka huko jijini Moshi. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye kongamano la wanawake wa Chadema mjini Moshi amesema kwa jinsi anavyoziona sura za wanachadema ameona hawana dhamira kushika dola mwaka 2025 kwa kuwa wanajua Rais Samia yupo. Tukibaki hapo hapo jijini Moshi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye kongamano la wanawake wa Chadema jijini Moshi amesema kwa ukanda wa Afrika Mashariki Tanzania ipo vizuri kiuchumi kuliko nchi yoyote ile. Mengine yote nataka niwaambie, kiuchumi tuko vizuri ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, tuko vizuri kuliko nchi yoyote ile. Msidanganye sasa hivi zinalia na ukata wa pesa za kigeni. Sisi tuna akiba miezi 4, nenda kwa majirani ya wiki moja mbele hawana. Tunapata maombi ya kuwawekea watu dhamana, mafuta yaendelee kupelekwa kwao, lakini na sisi tunajifanya hivyo hivyo. Na sisi jamani, hali ni ngumu, hatuwezi, lakini tupo vizuri kiuchumi, na tukishirikiana kwa pamoja uchumi wetu utapaa vizuri sana. Ni taarifa kutoka huko Moshi. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye kongamano la wanawake wa Chadema amesema kwa ukanda wa Afrika Mashariki Tanzania ipo vizuri kiuchumi kuliko nchi yoyote ile. Na hatimaye kundi la waasi wa Tigray wakanusha kuunda serikali ya mpito. Waasi wa kundi la Ethiopia Tigray People Liberation Front TPLF wamekanusha kuanza utawala wa mpito katika eneo la kaskazini kwa mujibu wa makubaliano ya amani yaliyotiwa saini mwezi Novemba mwaka jana. Tovuti ya habari ya ndani iliripoti kuwa TPLF ilikuwa imekamilisha mchakato wa kuunda utawala wa muda wa kikanda wenye wanachama 28 ambao ulihitaji kuidhinishwa na serikali ya shirikisho. Hata hivyo, msemaji wa TPLF Getachew Reda amesema utawala wa mpito wa Tigray utaanzishwa tu baada ya mahusiano ya upande zote kwenye mkataba ya Pretoria. Ripoti za serikali ya mpito kuanzishwa huko Tigray bila kuhusishwa Addis Ababa zinajitokeza katika hali halisi. Tigray inajaribu kutenga maeneo na Bwana Gati alituma ujumbe katika Twitter Jumapili. Vyama vikuu vya siasa katika kanda hiyo vimekuwa vikitoa wito kwa kuwepo kwa serikali ya mpito kushiriki ili kuongoza eneo hilo wakati kujaribu kujikwamua kutokana na vita hiyo ya wenyewe kwa wenyewe. Ni taarifa kutoka huko Somalia. Waasi wa kundi la Ethiopia la Tigray People Liberation Front TPLF wamekanusha kuanzisha utawala wa mpito katika eneo la kaskazini kwa mujibu wa makubaliano ya amani yaliyotolewa saini mwezi Novemba mwaka jana, mwaka 2022. Na hatimaye askari wanyamapori wa vijiji wa VGS kutoka kijiji cha Nongole Mlazo, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma waliohitimu mafunzo katika chuo cha hifadhi maliasili jamii wamekatiwa kutumia kwa weledi mafunzo waliopatiwa chuoni hapo. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa mafunzo Daktari Edward Koi alipokuwa akifunga rasmi mafunzo ya serikali yao katika chuo hicho wilayani Namtumbo, mkoa wa Ruvuma, na kusisitiza kuwa mafunzo yanalenga kuwapatia njia rafiki wanavijiji na kupambana na wanyama wakali na waharibifu. Daktari Nkoi ameongeza kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii inatambua umuhimu wa askari wanyamapori wa vijiji vya GSS katika kuendeleza na kuhifadhi na kupambana na majangili nchini. Akitoa taarifa ya mafunzo, mkuu wa chuo cha uhifadhi maliasili kwa jamii Jenny Nyau Amesema askari hao 36 wamejifunza mbinu ambazo ni rahisi kuzitumia katika mazingira yao ya kawaida na hazitumii gharama kubwa. Kwa upande wake, mwakilishi wa timu ya utekelezaji wa mradi wa kupambana na majangili biashara haramu na nyara CPIWT unadhaminiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo UNDP, Damas Masorogo amesema wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na serikali katika kupambana na ujangili. Ni taarifa kutoka huko Dodoma. Askari pori wa wanyamapori wa vijiji vya VAS kutoka kijiji cha Ndongole na Mlazo wilaya Chamwino mkoa wa Dodoma waliohitimu mafunzo yao katika chuo cha hifadhi maliasili katika jamii wakitakiwa kutumia kwa weledi mafunzo waliopata na si vinginevyo.